Naeleza furaha niliyo nayo na hamu ya kukushukuru. Sikia Bwana sauti yangu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika maadhimisho ya sherehe ya watakatifu wote tarehe mosi Novemba ya kila mwaka, Mama Kanisa anapenda kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani na utukufu kwa ajili ya watakatifu wote, hata wale ambao bado hawajatambuliwa rasmi na Kanisa, lakini ni sehemu ya umati mkubwa wa wateule wa Mungu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema kwamba watu wote wanaitwa kuwa ni watakatifu na wakamilifu kama alivyo Baba yao wa mbinguni. Wafuasi wa Kristo Yesu wanaitwa kuwa watakatifu kadiri ya neema na hivyo kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu katika ubatizo wa imani unaowafanya kuwa kweli ni watoto wa Mungu na washiriki wa tabia ya Mungu na hivyo watakatifu halisi. Kumbe wanapaswa kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na wawe na matunda ya Roho ili wafanywe watakatifu. Watambue kwamba huku bondeni kwenye machozi mara nyingi wanajikwaa, ndio maana wanapaswa kukimbilia na kuambata huruma ya Mungu. Maadhimisho ya sherehe ya watakatifu wote ni kutambua utakatifu wa kanisa unaosimikwa katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha wa maadhimisho ya sherehe ya watakatifu wote tarehe mosi Novemba 2022, Padre Sabino Maffeo ameadhimisha jubilei ya miaka 100 ya kuzaliwa na miaka 85 tangu alipojiunga na shirika la Wajesuiti. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii ya jubilei ya miaka 100 ya kuzaliwa na miaka 80 ya wito na upendo unaofumbatwa katika huduma kumpongeza Padre Sabino Maffeo katika maisha na wito wake. Kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka 1973 aliteuliwa kuwa ni mkuu wa shirika la Wajesuiti kanda ya Roma, na kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1985 aliteuliwa kuwa ni mkurugenzi idara ya ufundi ya Redio Vatikani. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 2017 aliteuliwa kuwa mkurugenzi msaidizi idara ya anga ya Vatikani na mtunza pango hifadhi ya nyaraka za Vatikani. Padre Sabino Maffeo anasema Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake ni kiongozi ambaye amejisadaka na kujiachilia kuwa ni chombo cha huduma mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hii ni huduma ambayo ameitekeleza wakati wote kwa furaha, upendo, ari na moyo mkuu wa huduma. Katika hali yake ya uzee sasa amekabidhiwa dhamana ya kusali kwa ajili ya kanisa na shirika la Wajesuiti. Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, anasema nguvu ya mwanadamu inajionyesha kwa namna ya pekee katika udhaifu wa Mungu. Baba Mtakatifu anamsihi Padre Sabino Maffeo kumsindikiza katika maisha na utume wake kwa njia ya sala. Hatimaye mwishoni amemweka chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria mama wa kanisa, pamoja na kumpatia baraka zake za kitume. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshia jubilei ya miaka 100 ya kuzaliwa na miaka 85 tangu alipojiunga na shirika la Wajesuiti, Padre Sabino Maffeo ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.
Sio mzinga na mguu vitani, bali ubaya na wema mapiganoni. Mzinga ulipouvunja mguu, ndipo ubaya ukashindwa na wema. E Mtakatifu Inyasi wa Loyola, utuombee neema ya wokovu. Sawa na vita ya Babulona ilivyoshinda ubaya, vita ya malimwengu itufanye watakatifu.